Mtazamaji wa Daily News Digital. Leo ni Januari 30 mwaka 2020, siku ya Alhamis, na ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa tunapoelekea mwisho kabisa wa mwezi huu Januari. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama inavyokuwa kila asubuhi, huwa tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na leo niko hapa kujulisha habari gani kubwa kwenye magazeti haya mawili. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza na gazeti la Daily News moja kwa moja, ambapo ukurasa wa mbele unayo habari kubwa inayosema Benki ya Dunia kuidhinisha mkopo kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya elimu. Ni habari njema kabisa hiyo, unaweza ukaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili. Lakini pia hakuna virusi vya corona nchini, wizara yasema. Hiyo ni nyingine pia ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Idadi ya vifo yaongezeka Lindi kutokana na mvua zinazoendelea. Pia ni nyingine hiyo ya kusikitisha kutoka huko kusini mwa Tanzania. Na serikali iko tayari kukabiliana na janga la nzige. Pia ni nyingine hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la Daily News leo. Kwenye michezo na burudani, Kagere aibeba Simba dakika za majeruhi, ni kubwa hiyo ya michezo. Lakini pia mwanzo mzuri wa Samatta wateka nyoyo za Watanzania. Mtanzania Ulanga atemwa ligi kuu ya mpira wa vikapu Uganda, pia nyingine hiyo ya michezo. Na KVZ na chuoni za tinga nane bora kombe la FA Zanzibar, pia ni nyingine hiyo ya michezo ambayo imetoka kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Tukiangalia gazeti la HabariLeo, gwiji la habari kubwa kwenye ukurasa huu wa mbele ni fedha za Benki ya Dunia zitafanya haya. Ni kubwa hiyo, lakini pia nyingine ni waziri asema hakuna corona nchini, tumejipanga. Pia ni habari njema hiyo, unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili. Wafanyabiashara nane kortini kwa kuisababishia serikali hasara ya shilingi bilioni 31.6. Ni wafanyabiashara gani hawa? Pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Na waliofungwa China wataja vigogo dawa za kulevya da. Pia nyingine kubwa kwenye ukurasa huu wa mbele. Kwenye michezo na burudani, Kagere aikaribisha Namungo FC mjini. Lakini pia Yanga yalilia mgao, TFF yakiri kuzuia. Nyingine hiyo, Yanga yaingilia sakata la Kabwili na Tanzanite kuifuata Uganda kibabe. Nyingine pia hiyo ambayo utaipata kama utapata nakala ya gazeti la HabariLeo la leo. Ukinunua magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, popote pale ulipo utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea pia kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu hii ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe kama haujafanya hivyo, lakini pia kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Daily News na Sport Leo, pamoja na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Siku njema kwako.